Na hiyo biashara.
Now, the Eastern Region Security Committee has urged residents to remain vigilant regarding second and illicit brews, noting that their prevalence has been reduced by more than 60%. The committee has also called on residents to provide more information to security agents. Speaking during the installation of Ngandori East Chief Francis Karenga at the Embu North Sub-County offices, the Eastern Region Coordinator Paul Rotich warned the business community to cease trading in second alcoholic beverages. Embu Deputy Governor Kinyua Mugo assured residents that the devolved unit will work closely with the national government to completely eradicate second-generation alcoholic drinks in the area.
Barabara zimefanywa, imetajwa, sitaki kurejelea kwa sababu Kijiwe Tanga ile barabara ya lami itainua uchumi zaidi.
Tunawawazia mema hapa Malindi Town na Shela. Mtaona kwamba tumebadilisha mfumo kiasi na tumeazimia kwamba polepole tuziondoe zile barabara za mchanga za mara, tuanze kuzibadilisha na barabara za kabro na itakapowezekana lami pia.
Najua matatizo ya barabara ya Kosovo, mheshimiwa hakueleza in details. Barabara ya Kosovo ni katika ile miradi tuliyoipata pending, ina pending bills. Tumeandikiwa bili tulipe milioni 20, ukienda kuangalia barabara ni mchanga. So katika zile barabara tulirecover tukahakikisha zimejengwa, lakini nafikiri wakandarasi walikuwa wamepewa kazi wakati uliopita. Kwanza ujue walikuwa wanataka tuwalipe hata bila kuweka makaa pale kwa ile barabara.
Well, that's the latest in terms of news making headlines at this hour. Remember, we're following up on key developments for you, one of them being the re-emergence, at least publicly, of the Deputy President Rigathi Gachagua, who's attending a church service in Nyeri County. Remember, this is one of the first occasions he's been seen in public, at least after 7